Rajesh Majesh, ni aje?
Oi, mambo poa, niambie.
Karibu sana kwenye Spotlight.
Ya, niko poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Na kuona umepoa kabisa nini?
Ya, nimepoa, namshukuru Mungu nimefika hapa, so nimefurahi.
Okay. Sawa. Rajesh Majesh, una asili ya Kihindi kwa sababu Rajesh tunajua Kihindi, Majeshi tunayafahamu ni majeshi. Sasa yani Rajesh Majeshi ilikuwaje kuwaje?
Rajesh Majesh inakuja kwa sababu ya Rajab Muhammad Rashid.
Okay. Okay.
Ya, Majeshi inapatikana kwenye ile Rashid.
Na majeshi?
Majeshi yani ni kuona mtu mmoja ambaye anajitegemea kama ni jeshi, so imekuwa majeshi.
Okay.
Ya,
Sawa. Rajesh, hivi recently tunaona ndo labda yani tunaona ndo unakuja kwa kasi zaidi, yani ngoma zako na nini, yani unajua zile mazogozogo yani yanaimbika huko mtaani na nini.
ya, ndio.
Rajesh, safari yake ya mziki kabisa ile rasmi kabisa, yani alianza lini, ilikuwaje kuwaje mpaka sasa hivi currently ndo watu tunaisikia ni Rajesh yuko ana take over.
Safari ya Rajesh ilianza mwaka 2019 kwenye mziki.
Okay.
Nilipata kuwa na rebo kwa Yogo TNT pale Kinondoni. Nilifanya ngoma moja inaitwa Dunia kwa Yogo, Yogo akanielewa.
Yogo on the beat.
Ya Yogo, baadaye nikawa niko kwake na wasanii wengine walikuwa pale kina Mi Brown nani na watu wengine. Kwa safari ilianzia pale, baadaye tukafanya ngoma nyingi na Yogo. Nyimbo moja ilibahatika kwenda viral ni Puruse, nilifanya baadhi ya nilipata show. Kwa hiyo pale ndo safari ilipoanza 2019 mpaka sasa hivi naendelea kufanya hivyo, lakini sasa hivi niko na Zesti.
Okay. Ulijigunduaje yani kwamba wewe mimi najua kuimba wewe usinichanganye?
No, yani sio nilijua vipi, yani kwamba ni talent ambayo ninayo toka mdogo nafanya, lakini kupata nafasi ya kusikika kwenda kurekodi studio kwa mara ya kwanza 2018 19 ndo nikarekodi.
Okay. Okay. Yogo tunafahamu kwamba anafanya ngoma nyingi sana na Ali Kiba, na zamani alikuwa ndo producer wake, yani alikuwa ndo kama ambavyo sasa hivi tunaona Simba na S2 Kids ni hivi. Kwa Ali Kiba na Yogo ilikuwa pia ni hivi kabisa, yani ni official producer wake.
Ndio.
Ukuwahi labda kupata nafasi ya kupata labda collab kutoka Kings Music au kutoka kwa Kiba mwenyewe?
Ya, ilikuwa inawezekana wakati ule, lakini nasema unajua, wakati mwingine unakuwa ule userious sana kwenye muziki unakuwa haupo. So lakini nilikuwa na uwezo wa kufanya collab wakati niko na Yogo, kumuomba namtaka msanii wa ningepata kufanya collab.
Okay. Kwa nini sasa userious haukuwepo? Yani wewe okay.
Before kwa sababu kuwepo kwa sababu before nilikuwa nafanya muziki alafu nilikuwa sina watu wa digital.
Umesema userious haukuwepo.
Yani tuseme hizi digital platform nilikuwa sijui jinsi ya kuchukua maokoto digital.
Okay.
Umenielewa? Nilikuwa na mameneja matapeli feki kwamba tunaendeshana.
Okay.
Kwa baadaye nikaja kugundua kwamba naweza kufanya vitu, lakini ndio siku zimekwenda, lakini collab utapata na zitafanyika.
Okay.
Kuna collab nimefanya mbona na watu kina Baddest, Amba, ziko na Alina, umenielewa?
Ah, okay. Hey, yeah, Amba, yes.
Kwa hiyo ya my woman.
Naifahamu ilienda sana.
Spotlight.